Ukisikia watu wamebarikiwa, usifikiri zile baraka zimekuja tu zikaja zikaning'inia ning'inia tu alafu mtu akazipata. Watu wanafikiri kufanikiwa kunakuja kwa bahati. Hakuna mafanikio yanayopatikana kwa bahati. Narudia, hakuna mafanikio yanayopatikana kwa mtu kwa bahati. Narudia, najua hujasikia. Hakuna mafanikio yanayopatikana kwa bahati au kwa miujiza. Mafanikio yote yanapatikana kwa kupiga kazi. Na unaweza ukawa kilema wa kiungo chochote na ukafanya kazi na ukafanikiwa. Lakini kuna ukilema ambao ni hatari na ukatai kama unao, ukilema wa akili. Kuna walemavu wa akili. Na kuwa kilema wa akili bora ukawa kilema wa kiungo chochote kinachoonekana. Wanaweza wakakuwekea limti na ukatembea. Hujawahi kuona vilema wanashona viatu na wanapata hela? Hujawahi kuona vilema wanafanya hiki na hiki wanapata hela? Lakini kilema wa akili yeye na pesa vimefarakana. Kwa sababu kilema wa akili hawezi akafanya kazi, hawezi akatunza hela, hawezi akawa na bidii, kwa sababu ni kilema wa akili, hana mawazo chanya, ana mawazo negative. Huyo kaa naye mbali, sababu ni mtu ambaye ameshajikatia tamaa. Na mtu akishakata tamaa anazima taa ya ubongo ya kufanikiwa, anazima taa ya ubongo ya kufikiri, anazima taa ya ubongo ya kuchukua hatua ili aendee mafanikio yake. Si unaelewa? Sasa watu wanafikiri kwa sababu wamekuja kanisani kuimba pambio eti ndio wanabarikiwa. Kama ni hayo, kuna magari yameandikwa Bwana ndiyo mchungaji wake, lakini kwenye usukani wa dereva kati ya irisi, naye angefanikiwa. Kama unafikiri kubebelea Biblia tunakuwa kwenye mkoba ndio mafanikio, sikiliza, hii Biblia au neno la Mungu lililo katika Biblia, lililobakia kwenye Biblia, halina nguvu ya kukuponya, halina nguvu ya kukufanikisha, halina nguvu ya kukuinua. Nikikuachia hapo nimekuuza tayari. Nasema hivi, neno la Mungu lililobakia, hicho ndicho Kiswahili unachoweza kuelewa kwa wepesi. Lililobakia kwenye Biblia halina nguvu ya kukuponya, halina nguvu ya kukufanikisha, halina nguvu ya kukuinua. Ila au lakini neno lililohamishwa kwenye Biblia likaingizwa ndani yako lina uwezo wa kukubariki, lina uwezo wa kukufanikisha, lina uwezo wa kukuinua, lina uwezo wa kukupeleka mbali. So walokole wengi wameacha maneno ya Mungu kwenye nini? Kwenye Biblia. Wanatembea nini? Tupu. Ndio maana maombi mengi ya watu wa Mungu ni maombi ya kulalamika. Toka mwaka uingie mwaka 2020 umelalamika mpaka juzi. Mwaka huu punguza kulalamika. Ukiona machozi yanatoka, kuna mambo yamemsibu. Haombi kwa sababu ameachilia moyo wake kwa Mungu. Kuna mambo yamemsibu. Aidha amegombana na mtu, amedhulumiwa hela, alimkopesha mtu akumlipa, anadaiwa kodi ya nyumba, anapita kwenye changamoto, ndipo machozi ya mlokole yanatoka. Hayatoki kwa sababu amemimina moyo wake kwa Bwana kama Hana. Hana alimimina moyo, anasema ameumimina moyo, si ndio? Ameutoa wote kwa Bwana, akaomba. Mwaka 2021 uwe ni mwaka wa mabadiliko katika maisha yako. Ujitahidi kubadilika. Ukifanya mambo yale yale ambayo umekuwa ukiyafanya mwaka jana, utapata matokeo yale yale ambayo umeyapata mwaka jana. Kama mwaka jana umeongeza kiwango cha madeni mwaka jana kwa kufanya vile vile ulivyokuwa unafanya, hata mwaka huu utaongeza kiwango cha madeni kama ukifanya kama ulivyokuwa unafanya mwaka jana. Ili upunguze kiwango cha madeni yako, lazima mwaka huu ufanye tofauti na mwaka jana, ndipo Mungu akuingize viwango vingine vya juu. Piga tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hey. Yaani hakikisha Hakikisha mwaka huu kila mmoja mmoja ndani ya kanisa ana cha kufanya. Kama ni karanga, kafunge karanga. Kama ni mchicha, kauze mchicha. Acha ubongolala. Acha ubongolala, umekaa tu. Naomba muangalie mbele huku, angalie huku mbele. Acha ubongolala. Na kule wengi hawana kazi. Tukiinua humu ambao wana kazi ni wachache. Alafu baadaye anasema, oh, hamna hela. Hela zipo. Wangapi wamepita mjini wakakuta benki zimefungwa, watu hawaendi kubenki pesa, hawaipeleki pesa benki. Nyosha mkono. Umekuta kuna siku umekuta benki imefungwa kwamba watu hawaleti hela wala hawatoi hela. Nyosha mkono. Alafu unatuambia hela ipo. Hey. Huna kazi, huna biashara, huna mawazo hata ya kutafuta kazi, alafu unasema hela haipo. Hautaingia kwenye viwango ambavyo Mungu ametupa mwaka 2021. Ili uingie kwenye hivyo viwango mpaka uwe na cha kufanya. Alafu kupitia hicho Mungu anakuinua juu, anakuinua juu, anakuweka juu kabisa. Upo tu, huna kazi, upo nyumbani na mume wako mmekaa tu. Kataa hiyo roho. Ni roho ya umaskini na sio roho ya kutoka kwa Mungu, ni roho ya kutoka kwa Ibilisi, ili Mungu wako uliyemwamini aendelee kutukanwa na majirani yako. Utakwambia ameokoka nini? Naangalia jirani yako mpagani tu, anaenda kwa waganga wa kienyeji, anapiga suti, anavaa vizuri, watoto wanasoma shule nzuri, ana nyumba nzuri. Wewe una kakiduku kiduku tu na Mungu wako. Alafu eti mama fulani twende kanisani. Aende kufanya nini? Mungu wako akukupa viduku, wakati Mungu wako amempa bangalo la nyumba safi, kapiga vigae, kapiga tinted kwenye madirisha, kapiga gypsum, mambo yako super. Saa ngapi atakuja kwa Mungu wako? Saa ngapi atakuja kwa Mungu wako? Tena usijidanganye kwenda kumshuhudia huyo, atakutoa berenge tu. Ya nini? Yaani aliyenipa hii nyumba ni Mungu wako? Eh? Akili kichwani, wokovu moyoni, pesa mfukoni. Ndiyo sera ya 2021 kupitia viwango vya juu. Akili ibakie kichwani, wokovu moyoni, pesa mfukoni. Ulokole wakienda wazimu wazimu hapa. Huna hela nene. Eti niambia, eti naishi kwa imani. Kwa imani ni kuishi kwa namna gani? Unaweza ukaishi bila kula? Unaweza ukaishi bila kula. Lecho, unaweza ukaishi bila kula? Si unaishi kwa imani? Hata neno la Mungu hatujui. Mungu tusaidie tulijua hata neno la Mungu. Ishi kwa imani. Unavaa kwa imani. Unavaa kwa imani. Hadi mshike mshike kwa watoto, kwa watu waliozaa bila utaratibu, wakapeleka watoto shule, mwingine yuko la kwanza, mwingine yuko la pili, mwingine yuko la tatu, mwingine yuko form 1, mwingine form 2, mwingine form 3. Una ulipe ada wote ulipe. Eti mimi baba yangu alizaa 10 na we ndio yule baba yako. Wapeleke shule na sio kwa maombi. Unapeleka kwa hela. Hatupeleki watoto shule kwa maombi, hatupangi mapango ya kuishi kwa nini? Kwa imani. Sasa mlokole mzembe, ukisikia mtu anaambia mimi naishi kwa imani, kumbuka hili dish limeungua, hamna kitu hapo. Mwaka 2021 tunaishi kwa imani, lakini kwa mtindo wa kuliamini neno la nani? La Mungu. Tunalitafasiri neno la Mungu katika matendo. Ukisikia mtu anasema asiyefanya kazi asile, huyo ndiye anaishi kwa imani, kwa sababu neno la Mungu linatulazimisha kufanya nini? Kazi. Muulize, wewe unaishije kwa imani? Kijana mzima huna kazi, huna kitanda, huna godoro, akili ndogo kabisa. Kijana wa miaka 25, 26, 24, 23, 20, huna godoro, huna kitanda, alafu tumeokoka. Uje hapa tukusalishe sala ya toba upya. Hujaokoka.
Ujinga, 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 mnadanganya danganya watu. Wakoka nini? Unakosa godoro, alafu unakuta ka kijana kwa miaka 16, 17, kapagani tu, kalevi tu, kanavuta na bangi, kana godoro, kana kitanda. Hebu sasa niambie hapo, huku kuna nini? Haka akajaokoka wala kana elimu ya Mungu yoyote, kanaenda kwa wamama, kanaenda wapi, lakini kamepanga nyumba, kana godoro sawa, 6 kwa 6 kitanda, kanajitegemea. Ngoja kwa hao wa kwetu hao. Na siku hizi wamegundua wanashona tusuruali twa humu. Kwa hiyo anaona ndo ana kasuruali kamoja tu kahumu kama nanili wale wa hivi wanashona nanili. Mwaka 2021 ni mwaka wa kazi. Hakikisha unapiga kazi. Hakikisha unapiga nini? Kazi. Umesikia? Ili uwekwe viwango vya juu lazima upige nini? Kazi. Hakuna bahati. Hakuna bahati kwenye kupata pesa. Narudia, hakuna swala linaloitwa nini? Bahati wala muujiza kwenye kupata nini? Pesa. Mungu amesema atabariki kazi ya nini? Ya mikono. Ujumbe kama huu mlokole hutaki, na ndo naendelea nao. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Ambia mchungaji naye bwana sasa hapa angeparuka, siparuki. Natufanyia maigizo maigizo hapa. Ndio maana makanisa yamekuwa ya vilio vilio tu, vilio vilio tu, kila siku mnafiwa. Ambia mtu omba, vilio tu, vilio tu. Hapo kuna tatizo. Wewe kila siku kanisa ni vilio. Mtu mmoja akakuta walokole wanaomba, toka, toka shetani, toka, tunakupiga, tunakubomoa. Akamwambia mwenzake, ile shetani naye waga hajipendi, kila siku anafukuzwa kwenye hilo kanisa, kila siku. Sasa anaenda kufanya nini humo? Ndio maombi ya watu wengi. Shetani toka, imekuwa toka, toka, toka. Hivi hapa ipo shetani sasa hivi? Yupo shetani? Usinijibu tu kwa sababu nimesema. Eh? Unafikiri kila tatizo unalokutana nalo ni shetani? Kweli? Akiitwa shetani kwamba Mungu akamwita shetani, njoo, hebu nieleze, huyu wewe ndio umemfanya hivyo. Anakuambia, ha, wapi Mungu? Huyu mwenyewe ni mzembe. Cha kwanza, hafanyi kazi, anakupa madeni ya watu halipi. Mimi hapo nimeendapo saa ngapi? Ni yeye mwenyewe. Analala mpaka saa 6. Kanisani muulize. Shetani anamwambia Mungu, kwa sababu shetani anaweza akaongea na Mungu, ila shetani anaweza akaongea na Yesu. Ni somo jingine. Anambia Mungu muulize. Kwenye ibada mimi nimemzuia? Mungu anakuuliza, kwenye ibada nilikuwepo. Sasa kama ulikuwepo ulisikia nini? Shetani akasema, shetani mimi sikuwepo. Kwa sababu shetani hayuko sehemu zote kwa wakati mmoja. Sikia, aliyoko sehemu zote kwa wakati mmoja ni Mungu peke yake. Shetani hayuko sehemu zote kwa wakati mmoja, kwa sababu shetani sio muumbaji, sio Mungu. Shetani ni malaika aliyeasi. Na kabla hajaasi hakuwa shetani, alikuwa anaitwa Lucifer, malaika aliyekuwa akiongoza timu ya kusifu na kuabudu wapi? Mbinguni. Ndio maana maombi ya kumshukuru Mungu kwa walokole wengi ukiyasikiliza hayapo. Ni shetani toka, shetani toka, na kata kichwa na kata shingo, na kata kiuno, na kata matiti yako, na yachanganya, na yabunja, na yaharibu, na yapika supu katika jina la Yesu. Shetani pumbafu. Mambo gani haya? Anatoka jasho. Unakuta, umeomba nini? Leo nimempiga. Umempiga nani? Wala hujampiga shetani. Kwanza shetani waga hayupo hapa, kama wapo hapo maajenti zake. Kuna mapepo. Shetani hapa hayupo. Nakata kichwa, napiga, napiga, nanyofoa utumbo wote, na utoa utumbo wote, tumbo linabakia wazi, nakata matiti yako, na yapika supu katika jina la Yesu, na yapeleka nje. Maombi gani hayo? Unaweza ukapika supu wewe, maziwa ya ana maziwa shetani. Yaani Maombi ya kiu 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 kiu. Shetani na ukanyaga shetani. Usituombee hapo ukatuharibia madhabahu. Tuko viwango vya juu. Tuko viwango vya juu. Mpigie Bwana Yesu kelele za shangwe. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Niliona wengine wakatengeneza na mapanga ya kiroho. Kuna mapanga wakatengeneza majitu fulani. Kwa hiyo wanakata kata kata, utaumiza watu wa Mungu bure humu ndani. Shetani ni roho, wala haonekani kwa macho ya kawaida. Shetani ni roho. Biblia inasema vita yetu sisi sio ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Unasumbuka mpaka unatoka hapo viungo vyote yani nasikia kwa sababu ulikuwa unajitupa na kupiga ngumi. Shetani unampiga ngumi. Hivi unafikiri Yesu akitoka tu kwako unamshinda shetani wewe? Yule uwezo ukamshinda. Yaani unamshinda kwa sababu unaye aliyemshinda. Hey, mpigie Yesu kelele za shangwe. Kwa hiyo mwaka wa viwango vya juu lazima tunaendana na elimu, yani akili yako ikae sawa sawa, uwe na uelewa wa kiroho. Fika tu hapo unauchapa usingizi, hilo alikufai. Nenda kwenye kanisa ambalo wana neno li Mungu amewapa viwango vya chini sana, hivyo ndivyo vinakufaa. Watu watakuomba tujui, unaombaomba vitu havifai. Sikia, ukiona unamtaja shetani sana sana kwenye maombi yako, hujajua kuomba. Kwenye mahubiri yako ukimtaja sana shetani, hujajua kuhubiri. Sikia, kwenye mahubiri yako mtaje sana Mungu, mtaje sana Yesu, mtaje sana Mungu, mtaje sana Yesu. Wewe unajua kuhubiri. Kwenye maombi yako mtaje sana Mungu, mshukuru Mungu. Kwa sababu wewe toka umeokoka umepewa uwezo wa kumshinda shetani na mapepo yake. Umepewa uwezo. Yaani uhitaji kubembeleza. Na ndio maana Biblia inasema asenenene mkatoe pepo. Yaani Yesu anasema mkatoe nini? Pepo. Yaani tunaamuru pepo kutoka, hatuombi kwamba ukitaka utoke. Tunalazimisha mapepo ya waache watu wa Mungu. Kwa nini? Tuna mamlaka, tuna nguvu. So kama nguvu yako haifanyi kazi, tatizo sio kwa Mungu, tatizo sio kwa shetani, tatizo ni kwako uliyepewa mamlaka na haujui kufanya nini? Kuitumia. Ni sawa mtu uliyepewa bunduki, mashine gani? Maadui wanakuja, majambazi wanakuja, alafu hujui kuitumia. Alafu unawaambia hivi, mrudi huko nitawapiga. Si mnaona hii? Wanakuja wanasogea. Mrudi huko, si nitawapiga. Haupigi, wanasogea. Mrudi huko. Wanajua huyu hajui kutumia nini? Bunduki. Wanakuvamia va. Wanakunyang'anya bunduki alafu wanakumiminia wewe nini? Risasi. Utabaki. Sasa sawa na watu wa Mungu. Naambia shetani, shetani anakuja, ambia shetani sogea huko, nitakupiga. Anarudi anakuja. Shetani, shetani. Hamna. Shetani anasogea. Anajua huyu hamna kitu. Fa! Anakuniga usiku kucha. Niga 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 niga. Anakuwa yani wachawi usiku wamenichezea. Yesu alikuwa wapi? Malaika wanaokulinda walikuwa wapi? Tatizo ni la nani? Ni la Mungu hapo? Ni la nani? Mnamsababisha Mungu wetu anatukanwa. Shetani yeye ndiye anakuwa na nguvu. Mungu wetu anatukanwa kwa sababu ya wale watu waliombeba nani? Yesu. Mpe Mungu nafasi ya kwanza ili na mwenyewe akupe nafasi ya kwanza. Ukimpa nafasi ya kwanza, nataka nikwambie hautabakia kama jinsi ulivyo. Amwambiaga hapo mama eti ikifika siku ya mitihani ndio wanaleta watoto. Mchungaji, aombee watoto. Ha! Alikuwa anasoma. Unafikiri mchungaji akimwombea ndo anaongeza akili? Mnasumbukaga bure. Wakati kwenye masomo yao hapa, Lydia anabaki na watoto wawili. Wakwako umevundika nyumbani. Sasa ikifika mtihani wa la 4, la 5, la 7, form 1, form 4, na mchungaji ka karatasi, mchungaji kuombea watoto wa form 4. Hivi unafikiri mimi maombi yangu yanaweza yakabadilisha mtihani? Kama akusoma huyu mtoto atarajie failure.
0 00. Na mzazi wake ameokoka, na yeye pengine ameokoka, lakini anakuja na nini? Na yai. Unajua watu wa Mungu wana akili. Wao angalia tu siku za mitihani. Mtoto wangu aombewe, mtoto wangu aombewe, mtoto anasoma. Anasoma. Sasa kama anasoma, nikiomba nitakachokifanya nikishaomba, akiingia kwenye mtihani, Roho Mtakatifu anatibua yale yote aliyoyasoma, anaanza kukumbuka. Anajaza tu, anajaza tu, anajaza tu, anajaza tu. Sasa nikiombea Roho Mtakatifu akitibua, anatibua empty. Kila akijitahidi Roho Mtakatifu anaenda mkono wa kushoto anatibua. Shu, haoni kitu. Anarudi mkono wa kushoto, shu, haoni kitu. Katikati, shu, haoni, anasema mimi najirudia kwetu, hamna kitu. Tushamfanya Mungu kama katuni tu. Yaani sijui tufanyeje. Yaani unakuta watu, mchungaji, ambia watoto, lakini tukimwambia mlete mtoto ajifunze masomo, hutaki. Kwenye mtihani ndio unambebelea, unapoteza muda. Nani nikwambia, ukiokoka basi hata mambo ya kukufanya wewe unataka Mungu akufanyie, mambo ya kumpeleka mtoto shule na kukagua daftari lake kwamba aha, hebu niangalie ulichokiandika, bado unamwambia Mungu lika mashantorobo, kagua daftari la huyu mtoto wangu, Mungu kagua, kagua, kagua. Mungu anamuita malaika kabisa, tuliumba mtu huyu, yaani mimi ndo nikakagua daftari. Na Mungu ni roho, hana mikono kama hii ya kwako. Mungu ni roho, kwa taarifa yako. Sije ukasema nimemwona Mungu mkono wake. Ukisema kwenye Biblia mkono wa Mungu ni mrefu, maana yake ni lugha za kithiolojia za kuwasaidia watu wapate kufanyaje? Kuelewa. Nimemwona Mungu, muona Mungu alikuwa amefunga ndoa. Hivi unacheza na ulokole? Mlokole anaweza akafyatuka na neno mpaka ukashangaa amelitoa wapi. Anamwambia Mungu, nikagulie daftari, nalipeleka mbele za Bwana, nalipeleka madhabahuni. Mungu kagua mwenyewe, kagua Mungu, kagua, kagua Mungu. Mungu anakuangalia, anaona, subiria atakachokuibuka nacho. Kagua mwenyewe, piga viboko mwenyewe kama hajasoma, tandika viboko. Biblia inasema usimnyime mtoto nini? Mapigo. Kwa sababu ndani ya moyo wa mtoto kumejificha nini? Ujinga. Fimbo inaondoa nini? Ujinga. Asikudanganye mtu kwa sababu umeokoka usitandike mtoto wako. Huyu anataka mtoto wako afe. Piga mtoto kama ameharibu. Tandika. Anakuja saa 2 alafu unaanza kuweka mkono. Kaja saa 2. Piga magoti nikuwekee mkono saa 2. Alikuwa wapi? Mwambie lala chini. Akibisha funua andiko. Mwambie kwa andiko hili na kutandika viboko. Natulilia mnatulia. Ndio maana unaona mtu anasumbuka watoto, kaa hakai. Kwa sababu mwapigagi kule nyumbani kwenu. Kwa sababu tabia mtoto ananionyesha hapa ndivyo nyumbani alivyo. Nambebesha tu machapati kanisani saa 2 kwamba tole kwenye kitu. Kaja kula. Wewe mzoeshe vibaya na atakuwa muumini mbovu. Unaona watoto, sisi tunaabudu, yeye kakaa ana miaka 10, 9. Kwa hiyo hajui kusimama huyo kweli. Mama yake aliyekaa naye kwenye kiuno hapo hajamwambia. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata akiwa mtu mzima hataiacha. Una andiko linakulana kusapoti kwamba tandika mtoto akikosea, chapa. Mtoto Anakomba mboga, kila mkitoka mumewa kakuku kama mwaka mpya, mmekuta vimnofu kama 20 ya vimo, mnauliza kala, umekula saa ngapi? Wakati hatujaja kukaa wote tukala kwa ujumla. Tandika. Ataanza hivyo, ataanza hivyo, akisha kuwa mtu mzima akiolewa kama ni binti, nataka nikwambie mume anajikunja, analeta kilo 1 ya sukari, kilo 1 ya nyama. Analeta kilo 1 ya nyama, mume anaenda kazini. Wako wawili, akirudi anamwambia hujaja na mboga ya jana haimo. Nini? Anasema nilikuwa nje huku nikakuta haimo. Kala. Unaona wengine kama mnapika kwenye sherehe kubwa kama hivi ilivyokuwa hapa ya mwaka mpya, mnapika. Unaona mama akienda tu kusukuma ukuni mmoja, no, anakula. Kwa hiyo inakuwa tu asukume ukuni wa pili, anatoka. Mkuja kustuka sufuria robo. Sasa unajiuliza, huyu yeye na kunawa huwa ananawa wapi? Kwa hiyo mnaona nyie mmekaa sehemu kwenye kakivuli, sufuria liko kule, mnaona kila wakati anaenda kusukuma kuni. Sio kusukuma kuni, yeye kishapatia hapo nafasi ya kwenda kupiga. Kwa hiyo kuja nyama hivi vimnofu kama 30 vilishaisha. Huyo akulelewa vizuri, malezi yake hayakuwa nini sawa sawa. Biblia inasema mlee mtoto katika njia nzuri, njia impasayo. Unakwenda mtoto kanisa anaangalia kuning'inia kwenye madirisha kule, unaenda hapa nakuja. Sasa wewe huyu utamuua mtoto. Mlee mtoto katika njia impasayo. Biblia imesema usimnyime mtoto nini? Viboko. Tandika. Kwani umeiba nyama? Tandika. Na ukiona mama mzima anaiba nyama, ukimwona tandika, kwa sababu na yeye amekuwa mtoto. Jamani, anayepigwa ni mtu mzima, ni mtoto? Kama ameenda kinyume na maadili, kwa hiyo uelewa wake ni wa kitoto. Kwa hiyo achapwe ili ubusi kwa fimbo uende kwenye level yake. Basi tuhame hapo. Mpigie Bwana Yesu kelele za shangwe. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Tupo kwenye mwaka wa viwango vya juu. Mungu alipotaka kumuinua Daudi, Daudi alikuwa anafanya kazi. Daudi alikuwa anachunga. Alikuwa anafanya kazi ya kuchunga kondoo. Na hapo ndipo akapata sifa, akapata attitude ya kuinuliwa. Alimtoa kwenye kazi. Anayeweza kuinuliwa kuwekwa viwango vya juu mwaka huu ni yule anayetolewa kwenye kazi. Ni yule aliye na kitu cha kufanya. Kupitia hicho kitu anachofanya, Mungu anambusti kwa neema yake. Huyo mtu anainuliwa, anapelekwa kiwango kingine juu. Daudi alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi ya kuchunga kondoo za baba yake. Lakini pia Daudi alikuwa na utaratibu. Alipoambiwa na baba yake atoke kwenye kuchunga kondoo, apeleke chakula jeshini kwa ndugu zake, Biblia inasema Daudi hata wale kondoo wachache aliokuwa nao aliwakabidhi kwa mtu mwingine. Alikuwa ni mtu wa utaratibu. Alikuwa ni mtu wa utaratibu. Mwaka huu wa 2021, mwaka wa viwango vya juu, lazima uwe ni mtu wa utaratibu. Uwe ni mtu wa utaratibu. Usiondoke ondoke tu, usifanye biashara ovyo ovyo. Lazima uwe ni mtu wa utaratibu. Sikia, alipoenda jeshini, amefika jeshini, wakati anauliza nani atakaye akigombana huyu akimpiga Goliath atapewa nini? Biblia inasema hata vile vyombo vyake alivichukua akaviacha chini ya mlinda mlango, mlinzi. Alikuwa ni mtu wa utaratibu. Hakufanya mambo ovyo ovyo, hakufanya mambo shagala bagala. Na wewe hiki kikusaidie. Unataka kwenda viwango vya juu? Unataka kwenda viwango vya juu, lazima namba 1 uwe mtu unayefanya kazi, unajituma kufanya kazi. Namba 2, uwe ni mtu wa utaratibu.
Anasema ukienda kwenye chumba cha mtu ukakuta kaweka pale viatu, kaweka pale soksi, kaweka pale shuka, kaweka pale kasambaza vitu, ndivyo na akili yake ilivyo. Huhitaji kushangaa, ndivyo akili yake ilivyo. Ukikuta mtu amejenga nyumba nzuri, inapendeza, kaipaka rangi nzuri, ndani kuna furniture nzuri, ndivyo akili yake ilivyo. Leo kuna walokole wanaweza kuwa na kikanisa kama hiki, kina maturubai yamechanika chanika, yamechanika, upepo ukipuliza mchungaji pale yale mananili yale madasodaso yale yanamwangukia. Kwa hiyo anahubiri amejaa majitu kwenye nywele. Kwa hiyo haleluya, huo ndio upako. Huo sio upako. Na wenyewe wanataka Mungu akanunue turubai Kirumba, alafu amtume Gabrieli, Gabrieli peleka turubai hili pale Nata, alafu wale malaika wengine walitande juu. Ukiona mtu amevaa ovyo ovyo ovyo, ndivyo akili yake ilivyo. Mimi kuvaa kunisumbui, kuna kusumbua, ila hauna akili. Daudi alikuwa ni mtu wa mipango, mtu wa utaratibu. Mungu akaona huyu nikimshift, nikimhamisha kwenye hii position, nikamweka hapa kwenye ufalme, nitafanya naye kazi na kazi yangu itaenda. Mungu anataka kutuweka viwango vya juu. Toka umeokoka wewe uko daraja la juu sana kuliko mapepo, kuliko mizimu, kuliko majini, kuliko uchawi, kuliko nguvu za ibilisi zote. Toka umeokoka uko daraja la juu sana. Lakini unajua kwamba hiyo position ulionayo sio ya kwako. Unajua? Mnamjua mtu mmoja anaitwa Yehu? Mnamjua? Mnamjua? Position aliyokuwa nayo Yehu ilikuwa ya kwake? Haikuwa ya kwake mpaka alipoambiwa kwamba wewe ulikusudiwa kuwa nani? Mfalme, lakini umefichwa huko ndani unakanda nini? Mikate. Ndipo akili pap! Hivi kumbe nilitakiwa kuwa mfalme, lakini mimi ni mtu wa kusukuma chapati. Akachukua hatua na mwisho wa siku akamalizia kuwa nani? Mfalme. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Una elimu kubwa, kazi unayoifanya ilingane na elimu ulionayo ambayo Mungu amekupa. Hapa sio kwako. Mwaka huu Mungu amesema atakuweka viwango vya juu, anataka kupandishe, anataka kupandishe. Na ili akupandishe lazima ujue wewe mwenyewe, ujue hapa sio mahala pangu. Yaani sawa na mtu alikuwa na gari, alikuwa anatembelea gari, au mtu alikuwa anamiliki bunduki, akaiuza bunduki akanunua rungu. Yaani huyo hakuelewa viwango ambavyo Mungu alikuwa amemfikisha. Wewe una gari, ukiwa na gari bahati mbaya iweze ikapata ajali, aidha ukauza kwa matatizo mbalimbali. Sasa usikubali kushuka kwenye hicho kiwango ulichokuwa nacho. Hakikisha unatafuta hela ya taxi kila siku. Acha bodaboda. Haukuwa kwenye kiwango hicho, ulikuwa na gari yako na una drive, unaweka mafuta. Kwa hiyo ile hela ya mafuta hakikisha naipata, ubakie kwenye level ile ile, ili kumsababisha shetani aendelee kupata aibu. Ulikuwa na gari yako, nakuona makoroboi, mimi natembea tu kwa mguu nafanya mazoezi. Wewe huna gari, umeshashindwa. Bakia kwenye viwango vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umepanga nyumba ya chumba na sebule, alafu baadaye eti unapanga nyumba ya chumba kimoja cha ovyo. Hiyo sio level yako. Level yako ilikuwa chumba na sebule, na ulitakiwa uhame hapo uende kwenye nyumba yenye vyumba zaidi ya viwili, au ujenge nyumba yako mwenyewe. Hiyo ndiyo level yako. Haupigi makofi hapo kwa sababu unazungumza na akili za watu hapa. Ukishaokoka, toka umeokoka, kuna level Mungu amekupeleka. Tusome Mhubiri uone.
Tusome Mhubiri, ile Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7.
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi
Sikiliza, ameona watu wasiomjua Mungu, watumwa wamepanda magari mazuri.
na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Wakuu ndo sisi tuliokoka tukienda kwa miguu kama watumwa. Basi umesikia? Wale wasiomwelewa Mungu wetu, wasiojua Mungu yupo au hayupo, wanatembea kwa magari makubwa, magari mazuri, wana nyumba nzuri, wana vitu vizuri. Lakini wale ambao ni wakuu walioitwa na Bwana wanatembea kwa miguu. Sio level yako. Sio level yako kutembea kwa miguu katika jina la Yesu. Watu hawapo. Sio level yako kutembea kwa miguu katika jina la Yesu. Sio level yako kutembea kama mtumwa. Sio level yako kutembea kama mtumwa. Sio level yako. Mpigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Rudia tena Grace, wengine walikuwa wamelala ndio wameamka kwa ajili ya makofi.
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Ndio. Hebu angalia. Sisi tumeinuliwa juu sana kuliko mapepo. Maandiko yanasema tumeketishwa pamoja na Kristo kwenye kiti cha enzi. Tumeketishwa juu sana kuliko uchawi, kuliko ushirikina, kuliko mapepo, kuliko umaskini, kuliko magonjwa. Tumeketishwa juu sana. Tumeinuliwa kutolewa mavumbini na kuketishwa juu sana. Unajua hicho? Unatembea kama mtumwa. Wale watumwa wana magari, watumwa wana nyumba nzuri, watumwa wana madeni, lakini wewe uliyeinuliwa na Bwana, wewe mtu mkuu, una madeni, unatembea kwa miguu, huna chakula cha kutosha, huna mavazi mazuri, hulali pazuri. Ni kwa sababu hujajijua wewe ni nani na uko position gani. Mungu atakuja kukwambia wewe ni nani. Alishakupa ufahamu tayari. Elimu ulionayo ni kubwa sana, haiendani na kile unachokifanya. Kataa. Ule muda ambao uliutumia kwenda shule form 1, form 2 mpaka form 4, form 5, form 6, sio chuo kikuu, una degree na diploma, ni muda mrefu sana ulikuwa unawekeza kwa ajili ya maisha yako mazuri ya baadaye. Kwa nini adui azuie? Hana ubavu wa kuzuia. Mwambie shetani, shut up, achia njia. Mimi nakwenda viwango vya juu. Hapa sio level yangu. Hii sio level yangu. Hii sio level yangu. Sasa umeridhika. Na kama umeridhika, hakuna wa kukusaidia. Kwa sababu Biblia inasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, au ndivyo atakavyokuwa. Kama unawaza kuwa mtumwa wakati uko kwenye level ya utumwa, utakuwa mtumwa. Utakuwa mtumwa. Ni sawa na mtu mmoja alikuwa anasafiri. Mzungu mmoja alikuwa anasafiri na gari yake kwenda safari ya mbali. Anasema wakati anaenda akamwona mtu mmoja ana mzigo kichwani, anatembea amejitwisha mzigo. Yule mzungu akampitiliza, baadaye akaona simame. Akamwita akamwambia, na unaenda wapi? Akamwambia naenda si wapi wapi huko. Akamwambia sasa naomba nikusaidie. Akachukua mzigo ule akauweka ndani ya gari, akamwambia panda. Alivyopanda wakaanza safari. Yule mtu akachukua ule mzigo wake kwenye gari akaweka kichwani. Amekaa kwenye gari afa amebeba mzigo. Mzungu akaangalia kwenye sentimita akaona, akasimamisha akamwambia, mimi nimekusaidia ili upumzike, uwe huru, weka hapo, gari itabeba. Kaingia kwenye gari, aenda dakika chache akamwona tena kabeba ule mzigo, kaeka kichwani. Kaka akasema haya, shuka, shuka na mzigo wako hapa. Hakujielewa, hajui ye ni nani. Na kama hujui wewe ni nani, nataka nikwambie, hata kama Mungu ameshusha mizigo utaibeba tena kichwani. Utasema mimi namtafuta Bwana wakati umebeba mzigo. Yesu anasema nishakufa kwa ajili ya huu mzigo, shusha chini.
Mimi nimebeba watu, mimi naombea watu. Washushe chini ya watu wote uliowabeba unaombea. Shusha chini, ubaki huru. Mimi na mzigo na nchi ya Tanzania nimeibeba. Nchi ya Tanzania sio ya kwako, ishushe chini. Viwango vya juu. Na kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kutembea viwango vya juu kwa sababu ni Biblia inasema. Twende Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Nimelirudia hili kwa sababu watu wajue, kwa sababu tukisema tu ni viwango vya juu mtu anabakia kama wema wa Bwana tu, mtu halikuwa hajui wema ni nini.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8.
Ndio.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini,
Biblia inasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini.
humpandisha muhitaji kutoka jaani,
Anampandisha mhitaji kumtoa jaani kwenye uchafu chini.
ili awaketishe pamoja na wakuu,
Hebu sikia. Yaani wewe level yako ni wale watu wakuu unaowajua wote, unaowajua wote. Ndio level ya kwako. Anasema waketishe juu na nini? Na wakuu.
wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Tukakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake.
Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe. Anasema wainua watu, wainua watu, wainua watu, kuwatoa jaani, kuwatoa mavumbini na kuwaleta kwenye level ya watu wakuu. Hiyo haitatimia kama hujijui. Sasa unamuuliza mtu, wewe vipi? Wewe ni mwanamke? Mimi. Amevaa gauni na ana maziwa yametokea na amesuka. Wewe ni mwanamke? Mimi. Anaweka pause. Kwa nini? Wewe ni mwanamke. Sasa kama jijua atakwambia ngoja nikaangalie bafuni kama mimi ni mwanamke. Wewe hujijui. Wewe umeolewa? Mama Debora umeolewa? Mimi hajui. Na ngambia makosa mengi sio ya ibilisi, makosa mengi sio ya Mungu, makosa mengi ni ya kwetu sisi wenyewe. Tunahitaji hii akili irekebishwe. Enza ulikoanzia kuokokea waliingiza vitu vibaya, wakakwambia wewe si chochote wala si, sikiliza, toka umetangaza kuokoka, wewe ni chochote, wewe una nguvu za Mungu, Mungu anaishi ndani yako, wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa. Sio kimwambia mtu umebarikiwa, nani? Mimi. Unaona jinsi wachungaji walivyo na kazi, walimu wa neno la Mungu walivyo na kazi. Yaani hapa ningekuwa nafundisha siasa. Kaambia kada wa chama fulani, unajua kada anafanya hivi anafanya hivi, eti kada anainuka na kadi zake mkononi na kutafuta wafuasi. Hapa yaani kwenye neno la Mungu kuna ugumu hujapata kuona. Anasema wainua watu, wainua watu, wainua watu, kuwatoa chini, na kisha watoa chini hawaleti katikati. Anasema anawainua kuwatoa chini na kuwapeleka level ya juu. Anawaketisha na wakuu. Heshima walionayo wakuu wa dunia unakuwa nayo wewe. Heshima walionayo watu wengi duniani unakuwa nayo wewe, kwa sababu umeketishwa juu. Unaelewa hilo? Yusufu hakuwa na elimu yoyote, Biblia haijasema, lakini alianzia kazi ya chini sana. Alikuwa houseboy, alikuwa houseboy, alikuwa houseboy, lakini kutoka kwenye houseboy akaenda mpaka kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Na mimi nahisi kwamba watu wako wanafikiri dunia inasema na Biblia inasema uongo. Lakini ingekuwa tunaamini kwamba Biblia inasema ukweli, tusingekuwa kama jinsi tulivyo. Mtaamini Kwamba dunia hii inamilikiwa na Mungu mkuu, na Mungu mkuu anaweza akafanya lolote kwako na kikatokea chochote kwako. Tumeketishwa juu na wakuu. Kwa hiyo ili mwaka huu uweze kutembea na neno hili liweze kufanya kazi katika maisha yako, lazima kwanza uwe na kitu cha kufanya na ufanye kwa bidii. Ngoja nikupe andiko kutoka kitabu cha Methali 12:24. Methali, kufanya kazi kwa bidii.
Soma Mithali 12:24. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Umesikia hicho kitu? Mkono wa mwenye bidii utatawala, utaheshimika, utaheshimiwa, kwa sababu kama una bidii kupata utapata tu. Yaani wewe kama huna kazi, hata ukiomba ubalozi hawakupi. Mwenyekiti wa mtaa ndo basi nani huyu? Utalipishwa kodi. Mimi nasema mkono wenye bidii, unafanya kazi kwa bidii, unaweka mambo yako kwenye mipangilio mizuri, unafanya kazi kwa bidii, unaweka mambo yako kwenye mipangilio mizuri, unafanya kazi kwa bidii. Huyo ndiye Mungu anayesema habari zake leo, anayesema hayo. Sisi hapa utasikia injili, pokea pesa, pokea pesa. Hiyo injili imetokea kuzimu na pesa utapata. Kalia tu, haya nunua maji, maji ya shilingi 500 unainunua 500, haya maji yananunuliwa 500, si ndio? Lakini akifika kwenye mikono ya nabii yananunuliwa shilingi ngapi? Elfu ngapi? Mnaendaga, la sasa hivi mnajifanya mjui. Mnaoendaga mtuambie shilingi ngapi? Hiyo unaweza kununua kwa laki, 10,000, 5,000, 50,000, inategemea na pepo lake la kuzimu limemwelekeza nini. Unasikia? Hakuna mahubiri yaliyo kwenye Biblia ya kusema eti ununue maji haya kwa shilingi 100,000, 200,000, hayapo hayo mahubiri. Hii ni biashara ya watu, na serikali iwaambie wakate tini namba waanze kulipa ushuru. Jasiriamali kanisani. Na mavivu yote yasiyofanya kazi ndio yanapigwa. Ngoja mpigwe akili kae sawa. Hayapendi kujishughulisha, hayapendi kufanya kazi. Malokole mengi ndio maana yakienda kwenye kanisa ambalo bado halijajenga, wakisikia mchango wa kujenga, hayo yanapenda kila kitu kilichosimama. Nataka nikwambie wewe, kama hauwezi kutumia jasho lako kusababisha matokeo ya mafanikio katika maisha yako, wewe ni masikini ambaye hajawahi kutokea duniani. Kwa sababu Biblia inasema utapata kwa nini? Utakula kwa nini? Kwa jasho. Maana yake sio jasho hii. Hii. Sio hii. Kufanya nini? Kazi. Kama unasubiria niseme pokea pokea, haipo. Upokee nini? Yaani kwa mfano upokee nini? Wewe nikuulize, upokee nini? Hainua simu juu nikuombee hela ziingie. Yaani unajua makanisa haya, na niliwaambia wachafuzi wa hali ya hewa kwenye mambo ya kiroho ya Ukristo ni walokole. Ni wachafuzi wa hali ya hewa kwenye mambo ya kiroho. Wachungaji walio wengi, japokuwa si wote, walio wengi ni wachafuzi wa hali ya hewa. Nilikwambia ni wachafuzi wa hali ya hewa. Na wewe unaniangalia hapo Facebook, wachungaji wengi japokuwa sio wote ni wachafuzi wa hali ya hewa. Pengine hata wewe ulishawahi kutapeliwa. Chawaambia ni wachafuzi wa hali ya hewa. Wengine wana eti, nimeota, anamwambia nimeonyeshwa.
Yaani ukisikia mtu yoyote hata hapa kanisani anakuambia nimeonyeshwa, mwambie hivi, hiyo ulichoonyeshwa twende wote kwa mchungaji, usimulie naye anasikia. Ona tena hayo si ni ya Mungu hayo. Unajua alikuwa anataka kunitapeli. Onyeshwa nini? Mungu anao uwezo wa kuanza kukuonyesha wewe muhusika. Umesikia? Kwa nini akuruke akaonyesha mtu mwingine? Sana binti anakuambia, anakuja kijana anakuambia, mimi bwana nimeonyeshwa wewe uwe mke wangu ni nini. Mwambie hivi, Mungu akionyesha upande wa kwanza ataonyesha na upande wa pili. Subiri na mimi nionyeshwe. Tapeli tu. Huyu kijana gani hata kwenye ibada hajagi, ameonyeshwa saa ngapi na Mungu? Ana fellowship gani na Mungu mpaka muonyeshe? Na nini niwaambie hivi, walokole wengi ni waongo. Narudia. Walokole wengi ni waongo. Narudia. Walokole wengi ni waongo. Ndio maana unaona maisha yao ni duni. Yaani kile unachokipresent mbele za watu na mbele za wachungaji tofauti na kile unachoishi nacho kule sirini. Tofauti. Tofauti. Hapa mtu hamna, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Sawa na mama ambaye kwa mume wake hajawahi kupiga goti, akija kwa mchungaji, kwa mume wake amesimama kama mlingoti, anampa tu kitu, chukua. Oya, chukua maji. Alafu akija huko ana act. Ujinga. Yaani watu tunatembea kwenye upumbavu wa hali ya juu. Mungu jamani atusaidie. Hata kama ni mimi ni mpumbavu, Mungu anisaidie. Yaani kuna act fulani za kipumbavu pumbavu tunaona anafanya. Kwa mume wake hajawahi kumpigia goti. Leo mchungaji, wewe ni nani mpaka kupigia goti? Ni nani? Eti mchungaji ni nani? Ni zaidi ya mume wako. Mume wako ni zaidi ya mchungaji. Mume wako ni zaidi ya mchungaji. Kama huwezi kupiga goti kwa mume wako, unawezaje kuact kupiga goti kwa mchungaji? Unafiki. Ndio maana nilimwambia mama wengi ni makahaba, wanaenda kwa wachungaji ili wawatongoze. Ndio maana manabii wameona nafasi. Nabii anapata nguvu kuliko mume. Nabii akisema leo nakuhitaji saa 4, saa 5, saa 5 usiku. Sawa, sawa prophet, sawa. Aenda kwa mzee. Mimi nabii ana shida na mimi. Mzee anakuambia mama si wema. Muda huu unaenda kwa nabii kufanyako nini? Wewe tutakuombea maombi ya ajabu sana. Huyo ni shetani ndiye anakutesa. Baba wa watu anaona asizuie kazi ya Mungu. Haya, nenda. Nabii saa 4 usiku. Mnaenda kufanya maombi gani wawili na nabii saa 4 usiku? Ni maombi gani ya saa 4 na usiku nabii anaenda kuyafanya? Alafu unasema umeokoka. Utapeli, uhuni, wasema umeokoka. Hivi kuokoka maana yake nini? Wangapi wananielewa ninachozungumza? Kama sijakukwaza, shusha mkono. Kama nimekukwaza, nyosha mkono. Yaani kuokoka maana yake nini? Ni kudharau mume? Ni kudharau mke? Ni kuharibu familia? Kuokoka maana yake nini? Nilishawafundisha nikamwambia hata kama mwanaume ni mlevi hajaokoka, iye sikusumbue. Kupitia wewe ataokoka. Sasa kwa kusema hayo sisemi mabinti wakaolewa na watu walevi. Wewe mlioana huko kabla ya ikatokea ukapata neema, wewe ukaokoka, mwenzako bado neema inamtafuta, usimkimbie. Umeolewa na pombe? Umeolewa na nani? Sasa wachafuzi wa hali ya hewa, makanisa ya kinabii, Makanisa haya ya kirokorerokore haya ni machafuzi ya hali ya hewa. Ndio maana unaona sasa watu hata kwenda kanisani wanashindwa kwenda kwa sababu hawaelewi wapi ni salama, hawaelewi. Hata kama ni mimi, yaani wewe ni nabii, uchukue mke wangu mimi nikusalimishe na kusubiria kweli? Yaani umesimama madhabahuni hapo, ninakutana na wewe nabii, nina swali. Ukikataa nabii, nasema na swali. Hamna, nasimama nabii, nina swali. Mke wangu alitoka nyumbani saa 4 akarudi saa 6. Mlikuwa mnafanya maombi, mlikuwa mnafanyia wapi? Wamama wa hapa wote ni watakatifu, nasemea wa Cambodia, wa hapa wote wafanyi hayo. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Weka mikono yako juu, mpigie Yesu. Pigie Yesu kelele za shangwe. Pigie Yesu kelele za shangwe, haleluya. Injili ni kali kama pilipili manga. Muhusika hapo hakai kwenye kiti. Sasa hivi kina joto. Na nani sikiza kwenye Facebook hakai. Wachungaji wengine bwana, sio na huyu katokea wapi? Nimetokea Mwanza Nata. Wachafuzi wa hali ya hewa, walokole. Mwaka huu ukusaidie kuondoa haya anayeyasema katika maisha yako. Kwenye mtaa wako uhakikishe unaungana na watu wengine kufanya maendeleo ya mtaa. Kama ni kulima barabara, kalime barabara kama wengine. Kama ni kwenye nzengo, hakikisha unaenda kwenye msiba. Jifanya fanya hapo umeokoka, umeokoka, umeokoka nini? Umeokoka nini? Kwani kuokoka ni kuachana kutokufanya kazi na watu wengine? Tena wewe ndo uwe hapo ili wakupe mwenyekiti, uwe unawaombea siku moja waokoke. Chukua fomu kama una elimu, jaza hizi nafasi za utendaji wa kijiji, utendaji wa kata, jaza. Imeandikwa wapi kwamba ukiokoka hutakuwa na vyeo? Nipe andiko hilo, nikupa 10,000 ninayo. Huyo mwalimu wako wa injili ni nani? Unajua siasa na dini ni maji na mafuta, havichangamani. Nani alikudanganya? Okay, ngoja nikusaidie, nitoe ukurutu huo. Sikiliza, unaona tuko hapa, aliyetuweka hapa ni Mungu au ni nani? Ni Mungu au ni nani? Ni wanasiasa ndo wameamuru tuwe hapa. Wakisema hivi majengo yote ya kwenye gorofa hatutaki kelele, mtakaa? Naongea na watu, naongea na nani? Nipungie mkono kama sijakukwaza. Utakaa? Nakutana na machungaji ambayo hata shule hamna. Unajua injili na siasa. Aha. Jiangalie mwenyewe, jiangalie. Jiangalie. Hiyo nguo uliyovaa imetoka na Mungu, ndiye ameamuru bei yake. Ni Mungu ameamuru? Ni nani? Wanasiasa ndio ameamuru koti hili kama ni shilingi 10,000 liuzwe 10,000, sio mwenye duka. Sasa mwenye duka anapata bei kutoka huko juu. Siasa, siasa hamna, siasa, siasa na injili. Subutu. Haya, hiyo na yenyewe ulikuwa hujui. Panakalia tu kwenda kwenye mkutano ya siasa siendi. Tena tukamchague rais siendi. Akili huna. Yaani kama ukwenda kupiga kura, yani wewe akili ya huku iko huku, ya huku iko huku. Na ukatubu. Leo nina wewe. Bado kama saa nzima. Pigia Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Mnatuchafulia dini, mnatuchafulia dini. Wewe unasema siasa, siasa, maji unayotumia hayo, si ndio? Bei hiyo ni wanasiasa wamekaa bungeni wakaamua kwamba wauze ndoo ya maji kiasi hiki, umeme huu. Haya, niambie sasa, hapo bado kuna tofauti injili na siasa? Siasa ndio inasababisha maendeleo ya watu duniani. Maendeleo ya watu Ni nani ambaye hataki maendeleo? Nyosha mkono. Yaani wewe hautaki maendeleo. Mimi nimeokoka. Mimi jina langu ni Zarabadaji. Mimi jina langu ni nani? Kuna majina fulani hivi nimeyasahau. Haki kasi ndio jina langu. Yaani malokole yamekuwa majinga majinga nayaona njiani, yani kama yamepagawa. Ipo tu. Yaani sisi hatutaki ulokole wa hivyo hapa. Piga suti sawa sawa. Kama ni mama piga gauni sawa sawa, suka sawa sawa. Kama ni kijana vaa tai sawa sawa, ingia mzigoni sawa sawa. Alafu jioni ukija kwenye church hata maombi yanabadilika. Ukiomba mfukoni kuna hela, hautaomba maombi ya kijinga. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru sana, maana umekuwa nami katika shughuli siku ya leo. Asante Jehova, bariki mchungaji wangu, nibariki kanisa na watu wote katika jina la Yesu, amen. Sauti inakuwa hivyo, sikiliza ambaye hakupata kitu. Mwaka Sikia jamaa ambaye amepiga kazi imekaa sawa sawa, wakifika mpaka anakumbusha kwamba vipi Lucy, mbona vikapu vya sadaka hamna hapa? Kazungu, niletee basha hapo, niletee basha. Niletee basha. Niletee basha. Rika mashantorobo, yantorobo shayantorobo, rekora mashantorobo. Ana raha zote. Thubutu huyo ambaye ndo kijiwe kimekauka mpaka mfukoni, ndo utaelewa. Piga kazi kanisani, hutakuta hela zimening'inia hivi. Kanisani tunaletaga hela, hatujai kuchukua nini hela. Kwa hiyo uko piga kazi. Kama ni mandazi uza mandazi, kama ni mchicha uza mchicha, kama ni nyanya uza nyanya, kama ni matikiti uza matikiti. Hakikisha mwaka wa viwango vya juu kuna jambo nafanya, kuna jambo nafanya, kuna jambo nafanya. Huo ndio Pentekoste, huo ndio ulokole. Nenda kwa Amerikana, mwambie Amerikana, mimi nakuja kulangua maziwa hapa kila siku lita 20. Najua pa kuzipeleka. Nenda katafute tenda Mwanza hoteli, tenda God Crest pale, tenda kwenye mahoteli. Upo tu umekaa kama mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba. Ngoja ipigwe 7. Mauno yatakavyokatwa hapo. Unapiga mpaka sasa kina Diamond. Fanya kazi, sikudanganye mtu. Mwaka wa viwango vya juu huwezi, yani ukimuuliza anayetaka kuwa daktari, yani anahakikisha kwanza anakawia kuoa, kwa sababu bado kuna kitu anakitafuta, anataka awe na maisha ya standard fulani, maisha ya level fulani. Kwa hiyo anahakikisha hata akipoteza muda wa kuoa, ila akishafanikiwa pap, ametoka forever. Huko tu hapa umeshunura Una kazi? Mimi imeandikwa, angalieni ndege wa angani, hawali, hawapandi, hawavuni. Kwa taarifa yako, ndege ni wajanja. Saa 12 wanaanza kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Wakimaliza wanaangalia mashamba ya mpunga na mtama yako wapi. Hawaendagi garage ndege, wanaangalia mashamba ya mpunga. Kama ni misungwi, prrr, huyo misungwi. Waulize wanaolima mpunga kama waga walindi. Ulize wanaolima mtama wanalinda nini kama ndege wanatafutiwa na Mungu chakula. Hujui kutafasiri maandiko. Biblia inasema andiko linaua, lakini roho anauisha. Nenda kwa wanaojua kutafasiri maandiko. Kwanza hujaenda chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia tukiendaga tunasaidiwa kujua kutafasiri nini maandiko. Mchungaji anasema tu Biblia imesema angalia ndege wa angani, hawapandi hawavuni. Ndege wanashomeshaga watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pige Bwana Yesu kelele za shangwe. Ndege wanasomeshaga watoto. Lini unakuta shule ya ndege? Kwamba kuna ndege sekondari hiyo hapo. Ndege hata akizaa 30 asomeshi. Ushasikia kliniki? Ndege anaenda kliniki ana mimba. Mama anaenda kliniki sasa. Alafu daktari anamwambia mtoto ndege, mtoto mwewe, mtoto amejipinda tumboni. Kwa hiyo mpaka operation. Na operation yako ndege mwewe mpaka shilingi milioni 2. Ushasikia? Usiletee injili za kitoto kitoto hapa. Yaani angalieni ndege wa angani, elelelele, hawapande wavune. Nani anawalisha? Tutafute tukusaidie andiko linamaanisha nini. Nenda mwaka wa viwango, lazima uhakikishe unapiga mzigo sawa sawa, unapiga kazi sawa sawa, unalala saa saba saa nane umechoka, ndio unasema wacha nipumzike, nijiegeshe masaa machache, alafu kesho nilianzishe tena. Lala tu na koroma, na utakuja kulipia. Unapokoroma unachukua hewa ya watu wengine. Unavuta mpaka mwingine kule aliyelala pale akoromea na mbona hewa ndogo, kuna anaye koroma hapa akachukua nyingi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaishi karibia na stendi kama hii. Aliamsha wasafiri saa 8 kabla ya wakati kwa ajili ya kukoroma, wakafikiri ni basi. Anakoroma kama basi. Wasafiri hao bafuni wakaenda stendi. Wanashangaa, wanamwambia bado muda, sema, tumesikia basi, sema huyo hapo, sikia hiyo nyumba. Unajua huko nyuma sijui waliotufundisha Biblia walitufundishaje? Grace walitufundishaje? Yaani unajua walokole, yani ndio maana unaona kizazi hiki ni cha uzembe, uzembe, uvivu, uvivu. Mimi niliwaambia hata kama nikienda kufanya kazi za ndani, yule aliyeniajiri atanipenda. Nafanya kazi kwa bidii. Haiza tukipatana 20,000 haina haja ya kusema kwa sababu ni 20,000, sio ni hela ndogo. Si tumepatana. Nitapiga kazi yeye mwenyewe. Mwisho wa mwezi akamwambia nikihesabu 50, bosi umesahau. Na wewe unanibariki sana. Nimekupandisha mshahara kuanzia leo na kulipa 50,000. Fanya kazi. Kaso tu usiuze bangi, usipike gongo. Usiuze mapombe, vitu ambavyo ni haramu. Kama ni kuzibua mtaro, kazibue mtaro. Haulipwi matope, unalipwa pesa. Watu wanafunga karanga, wanasomesha watoto mpaka chuo kikuu. Wewe upo tumeka. Naamka asubuhi, anatafuta flash. Unaweka show. So unasubiria. Watapinda migongo, pinda migongo, elelelele. Watapinda migongo, pinda migongo. Watapinda migongo, migongo, migongo. Wanaokutakia mabaya wataangamia. Wewe tulia tu kwenye chumba chako moyo. Moyo sukuma damu, sio vitu vingine. Moyo unakudanganya. Biblia inasema moyo una ugonjwa wa kufisha. Unakudanganya. Wakati wa njaa ndio utaelewa moyo una ugonjwa wa kufisha. Hata mzaa kwenye mambo ya kiroho na mbinguni huendi, njaa imekupiga na bado unapata matatizo na mbingu naikosa. Nikwambia mbinguni masikini sidhani kwamba ataenda. Napozungumzia maana ya kwenda mbinguni masikini kwamba ataenda, kwa sababu masikini ni mtu mnungunikaji, ni mtu mwenye marawama, ni mtu ambaye hasamei. Masikini. Na ndio maana unaona Lazaro alikuwa masikini duniani, hata mbinguni aliendelea kuwa masikini. Sasa maandiko yanasema alikosa pa kukaa, amekaa kwenye kifua cha Ibrahim.
Hela yake, sadaka yake haikununuliwa hata kiti. Mungu akasema hamna kiti chako huku Lazaro cha kukuhudumia, kwa sababu Ibrahimu ni bouncer, ngoja akubebe. Kwa hiyo kakaa kwenye kifua cha Ibrahimu mpaka leo. Na waliokoka wa leo ni wajanja, utakalia nani huko mbinguni? Kija kwangu namwambia kakae chini. Tena kwa furaha sema siwezi kukaa muda wote milele na milele ukiwa kwenye kifua changu. Hata ulokole akienda wazimu. Ndio maana unaona makanisa ya kilokole ni shida, yani tuko ovyo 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 ovyo. Leo amepatikana kanisani, kesho hayupo. Akili haiko sawa sawa. Hakikisha unafanya kazi, nunua nguo nzuri, nunua gauni nzuri, suka vizuri, Pendeza paka karosheni, kwa sababu mbinguni mwili wa uendi huu, hata kama ungeupiga kirimu kiasi gani hauendi. Sisi hatukuzuii kirimu. We bandua uso wote uwe mwekundu, weka kirimu, ila roho yako iwe imepona, sababu mwili huu mbinguni hauendi. Biblia inasema kufumba na kufumbua, huu mwili utakufa, tutavikwa miili mingine mipya. Utaniona hapa mimi nasimama hapa kukwambia tunajipamba sana. We jipodoe unavyoweza, uwe kama pepo, uje hivyo hivyo, lakini moyo wako kama umekaa sawa sawa, mbingu utaiona. Mimi sio mchungaji eti kwamba tupunguza mawigi. Mimi sina muda huo. Mawigi ni ya kwako, kwa sababu najua huu mwili tutauzika kitangiri kama ni wa kitangiri. Lakini mwili wa mbinguni hautakuwa na wigi. Mwili wa mbinguni hautakuwa sijui na losheni gani. Tutabadilishwa, tutakuwa wote kama nini? Malaika. Unamjua mwili wa malaika wewe? Tutakuwa kama malaika. Wote tutafanana, hakuna mume wala mke. Ndio maana wale wote malaya, wale wote wazinzi hawaruhusiwi kwenda, kwa sababu anaweza akaparamia malaika akijua ni mke, kumbe ni mtu wa mume. Kule mbinguni hawataenda wazinzi, kwa sababu hakuna kuoa wala kuolewa milele na milele yote. Hakuna kupika chakula. Ati kwamba ni mwaka mpya Mungu tunanua ng'ombe, Mungu hiyo kwa hakuna. Kwa hiyo huu mwili hautaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe upambe unavyoweza kuupamba, ila mbinguni haufanyi nini? Hauendi. Sababu naona wengine na wenyewe wamekosa cha kusema. Siwezi kushinda usiku mzima na kutungia somo la mavazi. Wewe hujui. Yaani mavazi hujui. Kama watu wasiokoka tu kule wanajua nikivaa huu mpasuo mpaka hapa nitabaki uchi. Wewe uliye na Kristo na Roho Mtakatifu ndani hujui? Hujui? Sasa ning'ang'ane tu, nini natunga somo ambalo Mungu anataka ponye moyo wako, akutoe level moja akupeleke level nyingine. Hata ulokole wa kishamba. Mara leo unaenda kwa waganga wa kienyeji, kesho unakuja kanisani, kesho una mishana, kesho una mizizi, kesho umepiga lamuri, kesho unakuja kanisani. Wamesema vidonda vya tumbo ukichuma madawa haya. Pepo. Ndio uone ulivyo chini kiimani. Biblia inasema Yesu akija ndani yako ni nature. Yaani nature ya Mungu ikija ndani yako, inakula magonjwa, si ndio? Inakula dhambi, inakula matatizo, inakula changamoto. Nature ya kwako ya Mungu ni aina gani? Haiwezi kala vidonda vya tumbo. Yaani maana Mungu ameshindwa kuponya vidonda vya tumbo. Kama ni vya hospitalini viende, vikikataliwa hospitalini kwamba viponi, kwa hiyo hicho kinabaki cha nani? Cha Mungu. Sasa leo mama karibia wote wamepatia hapo lupu. Maombi ya kufunga siku 7. Vidonda, vidonda. Pastor vidonda. Na ngoja, shetani ukishampa nafasi, hapo hapo unaanza kusikia tumbo. Yaani vidonda, vidonda, pastor, pastor. Naambia acha tu, acha tu kufunga. Nikisema tu acha tu, shu, pinapoa. Kwa hiyo mwaka wa viwango vya juu, wazembe hawatafikishwa kwenye viwango vya juu.
Watakaofikishwa kwenye hivyo viwango vya juu ni wale wachakarikaji, ni wale wanaopiga mzigo sawasawa, ni wale waliojipanga sawasawa, wamekataa kubakia pale pale. Soma Kumbukumbu la Torati. Soma Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza. Nasoma. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu,
Tumeamua kugeuka kuachana mwaka uliopita wa changamoto, tuchukue njia iliyo sahihi kutufikisha kwenye mafanikio yetu.
kama alivyoniambia Bwana.
Ndio.
Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha.
Hapo kwenye level ambayo umekaa kwa muda mrefu yatosha. Toka kwenye hiyo level. Ngoja nikwambie, na kama unataka utoke lazima ukasirike kutoka ndani ya moyo wako. Kama hutakasirika hautatoka, kwa sababu mazingira, nature ya dunia inakwambia wewe hutapata kazi nzuri, wewe hutapata chochote. Sikiliza, hatuendeshi maisha kwa waliookoka kwa kufuata nature ya dunia. Tunaendesha maisha kwa watu waliookoka kwa kufuata neno la Mungu linasema kitu gani.
Geukeni upande wa kaskazini.
Toka kwenye level ya chini nenda kwenye level ya juu. Pige Bwana Yesu kelele za shangwe leo. Yaani hatuendeshi maisha kwa kufuata utaratibu unaokuzunguka. Ukweli mwenyewe hali inayokuzunguka sio nzuri, ni mbaya. Sasa tunaangalia zaidi ya changamoto tulizo nazo, tunaangalia zaidi ya matatizo tulionayo. Yaani Mungu usimfungie kwenye boksi. Mungu yuko zaidi ya matatizo yako, iko zaidi ya matatizo yako. Na ukiamua hapo ulipo unakuwa mtu wa viwango vingine. Ukiamua hapo ulipo unakuwa milionea, unakuwa bilionea. Ukiamua hapo ulipo unakuwa sio mtu wa kawaida tena, kwa sababu yali yako ina nguvu kushinda kila kitu. Ukiamua unasema mwaka huu nataka niwe hivi, mwaka huu nataka niwe vile, mwaka huu nataka niwe vile. Biblia inasema awazavyo mtu nafsini mwake, anavyozungumza mtu nafsini mwake, ndivyo atakavyokuwa. Kama ni mwanafunzi anasema mimi nataka division 1, nataka division 1, nataka. Analala anaimba division 1, anatembea anaimba division 1, anaenda wapi wapi anaimba division 1, anasema nataka division 1, ninataka division 1. Sikia, inaanza tabia, tabia inabadilika, inakuwa mazoea, mazoea yanabadilika, unakuwa mwenendo, mwenendo unabadilika, unakuwa ni wewe. Mafanikio yote ambayo tunayataka yamo ndani yetu, hayako nje yako wewe, ila tu umeshindwa namna ya kugundua cha kufanya. Na mimi leo nakusaidia ujue cha kufanya, uchukue hatua mwenyewe. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Yaani tumekuwa kwenye ulokole wa kijinga ambao una chochote, unadharauliwa na watu tu ambao wana Mungu, wanakushinda. Kwa sababu swala sio ya uchumi haiko kwamba ukiwa mlokole ndipo utafanikiwa kipesa. Hakuna. Sio ya uchumi, awe mpagani akifanya vizuri, akipatia anafanikiwa. Mlokole akifanya vizuri, akipatia anafanikiwa. Naelewa? Yaani wewe, yani wewe unafanya vitu ambavyo hata kwenye dunia wafanya. Umekaa tu nyumbani. Unakula nini? Kesho yako itakuwaje? Kwa sababu mafanikio yako ya kesho yanategemea mafanikio yako ya leo. Yaani kesho yako imejificha kwenye leo yako. Kama leo unafanya maujinga, hakikisha kesho utalipa. Leo naona kuna wazee wanazunguruka mjini humu, mzee anazunguruka tu, hana kilema chochote, anazunguruka anazunguruka anaomba hela. Ni kwa sababu alichezea ujana. Anasema mchungaji, kipindi cha Mwinyi kulikuwa na hela sana, kulikuwa na hela sana. Kipindi Kipindi cha Mwinyi, mzee wa ruksa. Sasa muulize ulijenga nyumba ngapi? Yaani hata sikuelewa hela ziliendaga wapi. Haya, mzee wa ruksa. Sasa ni yale yale. Mzee wa ruksa, watu hawakujenga. Zimebanwa, watu wanalalamika. Yaani huyu mwanadamu unayemuona huyu na anayesinzia sinzia kanisani huyu unayemuona huyu ni shida. Shida. Bini tabu, bini masumbuko, ni shida. Yaani hela zikiachiwa, hela zikiachiwa. Nataka nikwambie baa zinaongezeka. Nyumba ndogo zinaongezeka. Unaona jinsi akili ya watu ilivyo. Na mimi ni saruti kwa mheshimiwa aendelee kubana ili akili zikae sawa sawa. Kwa sababu zikiachiliwa tu baa zinaongezeka, makanisa yanapungua. Sasa hivi makanisa yanaongezeka kwa sababu watu wanataka kuombewa. Wacha aongezeke. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Nyumba ndogo zinaongezeka. Ha? Wababa wanaenda kuangalia mipira mpaka saa 10, anakwambia nilikuwa kwenye mpira. Subutu, hakuwa kwenye mpira wowote. Alikuwa amekamatwa na lichangudoa huko. Kaacha hela kama milioni 1 ya kununua kiwanja wakati kwake amepanga. Walisema waliozaliwa zamani kwa mzee wa ruksa si wanajua kwamba hela zilikuwepo. Ne? Watu wanacheza madisco, wanafanya nini? Lakini ulinunua viwanja vingapi? Yaani hata kufanya chochote. Wacha zibanwe ili akili iwe sawa sawa, ili ngono zipungue, baa zipungue. Utaenda kulewa nini kama una hela? Kwa sababu umalaya ni pesa. Ukiamua kuwa mwanaume malaya, kununua malaya ni hela. Leo ni na wewe mpaka akili nyooke. Mpige Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Mimi niliwaambia watu eti wakasafiri, eti tunaenda kula Christmas. Nikamwambia hiyo sio Christmas. Wote waliosafiri hawajala Christmas. Umesikia? Kama uko hapo umesafiri, haukwenda kula Christmas, ulienda kutambikia. Ulitambika bila kujua. Niliwaambia Christmas maana yake nini? Ni kwenda nyumbani kwenu. Nipungie mkono. Unajua Biblia? Christmas ni kwenda kwenu. Ni nini? Wote waliokwenda Christmas wa karibu wera walisherehekea Mungu nani? Mungu jua. Na kaja hana kitu hata kidogo. Na wacha mwezi wa kwanza kushughulikia akili kae sawa sawa, ili mwaka kesho upunguze safari. Tumeokoka. Soma Biblia uone Christmas inasherekewaje. Yaani walokole ni watu wanasumbuka. Naomba uniamshie, mniamshie. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Alafu jinyoshe mpaka saa 12 leo. Ni ibada ya mwanzo. Jinyoshe, nina wewe tu leo. Jinyoshe. Jinyoshe. Praise njoo niwaambie kitu. Party 1 inamaliza, tunaongeza nyingine. Umeona kuliko kazi kusikiliza. Ndio maana lazima ujifunze kusikiliza. Tu wengine huku nimeona nyuma inzi itaingia humo. Dunia yote na itambue kuwa Yesu ni Bwana. Tuimbe, naona watu wengi sasa hawajazoea kukaa muda mrefu. Pungie mkono. Pungie mkono juu. Haya, piga miaye, piga miaye, piga miaye. Naruhusu. Naangalia usije tayari kabakia juu.
Hallelujah.
Gonga na jirani yako.
Hallelujah.
Kama unasikia injili ya mwanzo wa mwaka. Hiyo ndio injili ya mwanzo wa mwaka.